Hii ni Ayo TV na Millard Ayo News, naitwa Mika Ndaba. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania yaani TCRA imekutana na vituo vya utangazaji, vituo vya uandishi wa habari pamoja na taasisi zinazohusika na mitaala ya habari, lengo likiwa kujadili namna ya kuboresha mitaala ya vyuo ili iendane na soko la ajira. Hayo yamesemwa na mkurugenzi msimamizi rasilimali za mamlaka hiyo Alinanuswe Kabungo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TCRA, ambapo amesema kupitia vikao mbalimbali wanavyokaa na vyombo vya habari ilidhihirika ya kwamba mitaala inayotoka kufundishia vyuoni haiakisi hali halisi iliyoko kwenye soko. Kabungo amesema kwa sasa kumekuwa na maendeleo makubwa ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika kuandaa habari, kuchakata na uwasilishwaji wa habari kwa wananchi.
Vile vile kupitia vikao hivyo ilidhihirika kuwa mitaala inayotumika kufundishia vyuoni haiakisi hali halisi iliyoko kwenye soko. Kumekuwa na maendeleo makubwa ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika kuandaa habari, kuchakata habari na uwasilishaji wa habari kwa wananchi. Kupitia vikao hivyo, watendaji wakuu wa vituo vya utangazaji walipendekeza umuhimu wa kuwa na kikao cha pamoja kati yao, vyuo vya uandishi wa habari na taasisi zinazosimamia vyuo hivyo, ili waweze kupata fursa ya kujadili na kuwasilisha mitazamo yao kuhusu mitaala inayotumika kufundisha kwenye vyuo vya uandishi wa habari. Kwa kupitia vikao hivyo, napenda niwasilishe kwa ufupi yale ambayo yalijitokeza kwa ajili ya kuchochea majadiliano mjadala wetu wa leo. Mosi, moja, vijana wanaoajiriwa katika vyuo kutoka vyuoni na hata wale walioko kwenye ajira wamekiri kutokufundishwa wala kudokezwa masuala yanayohusu sheria na kanuni zinazosimamia sekta ya utangazaji. Mbili, mitaala ya uandishi wa habari haiakisi hali halisi ya soko na kufanya utendaji wa kazi wa vijana hawa kukabiliwa na changamoto nyingi za kiutendaji. Tatu, teknolojia ya habari na mawasiliano inabadilika kwa kasi sana, hivyo uandaaji wa habari, uchakataji wa habari na uwasilishaji wa habari kwa wananchi nao umebadilika. Nne, hakuna semina, warsha, makongamano yanayoratibiwa na vyuo au wasimamizi wa vyuo kujadili masuala yanayohusu maendeleo ya sekta ya habari na mabadiliko yanayotokea kwenye soko. Tano, hakuna jukwaa linalokutanisha waandaaji wa mitaala na waandishi wa habari walioko makazini. Na sita, ambayo ni mwisho, ilipendekezwa kuwahimiza walimu wa vyuo vya uandishi wa habari kufanya kazi kwa vitendo kwenye taasisi za habari na utangazaji ili wao pia wapate uzoefu wa fani wanayofundisha. Ndugu wanahabari na wahariri, TCRA ina jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa kuna kuwepo ufanisi mkubwa kwenye sekta ya utangazaji katika kutoa huduma kwa wananchi. Hivyo basi, kwa kuelewa kuwa wote tunajenga nyumba moja, mapendekezo ya vyombo vya utangazaji yaliyochukuliwa kwa umuhimu na uzito mkubwa na kuamua kuchukua jukumu la kuandaa mkutano wetu wa leo. Hitimisho. Napenda nipongeze taasisi na vyuo vyote vilivyoitikia mwaliko wetu, na ni mategemeo yangu kuwa kutakuwa na majadiliano chanya yatakayosaidia kuboresha uandaaji wa mitaala ya uandishi wa habari. Ili kuchochea mjadala wetu wa leo, Chuo Kikuu cha St. Augustine na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam watatoa mawasilisho yanayohusu namna bora ya kuboresha uandaaji wa mitaala na uandishi wa habari. Ni mategemeo yangu kuwa mawasilisho hayo yatasaidia kuongeza mjadala wetu wa leo na kuja na maazimio yatakayosaidia kuboresha uundwaji wa mitaala ya uandishi wa habari na hatimaye kuleta ufanisi kwenye tasnia ya habari na utangazaji.